Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BONGO 1 MEDIA, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kahata ni fundi ambaye amehukumiwa na nafasi yake. Ukirudi misimu miwili iliyopita ilikuwa ni ngumu kupanga kikosi cha Simba kumfikiria na kumtaja Francis Kahata. Leo anaondoka, mashabiki wakiwa hawana cha kusema zaidi ya kumtakia heri huko aendapo, hakuna anayelalamika. Pengine Kahata angekuwa Mtanzania asingeachwa, ila ni kwa kuwa ni mchezaji wa kigeni Simba hawana budi kumwacha. Kwa nini Kahata amehukumiwa na nafasi yake? Ipi nafasi bora kwa Kahata ndani ya uwanja? Kahata anakuwa bora sana akicheza nyuma ya mshambuliaji. Maono yake nafasi ambayo pia amecheza kabla ya kujiunga na Simba. Wakati anasajiliwa nafasi hiyo ilikuwa ikichukuliwa na Clatous Chota Chama, akasajiliwa pia Sharaf Eldin Shiboub, kisha akaachwa. Chini ya 7 mechi nyingi akicheza akitokea pembeni, mwalimu gani atathubutu kumwacha Clatous Chota Chama nje ili Kahata aanze? Hakuna. Hapa anahukumiwa na nafasi yake, si kwamba ni mbaya, bali sehemu anapocheza kuna walio bora kuliko yeye. Msimu huu Simba wamemsajili Rally Bwalya, anacheza chini juu, na anapocheza Kahata mchezaji mwingine bora kuliko yeye. Kiungo yoyote atakayesajiliwa Simba atapimwa kwa quality ya Clatous Chota Chama. Bado najiuliza, je, haiwezekani akacheza pembeni alipowahi kucheza? Nafasi yake ilianza kuingia ugumu baada ya kusajiliwa kwa Luis Jose Miquissone. Nani atathubutu kumweka Luis Jose Miquissone nje Kahata aanze? Kisa kaongezewa Morrison ambaye ni bora zaidi pembeni kuliko yeye katika eneo hilo. Kila laheri Kahata, fundi aliyehukumiwa na nafasi yake. Ya mambo ndivyo alivyo. Ukiangalia kwa Simba, nafasi ambayo anacheza Francis Kahata ndiyo nafasi ambayo anacheza Clatous Chota Chama, lakini pia ukimtumia kama winga wa pembeni kwa Simba kuna Luis Jose Miquissone, lakini pia bado kuna Bernard Morrison. Je, kati ya wachezaji hao wawili unaona ni jinsi gani nafasi yao inakuwa ni kubwa sana, lakini pia na uchezaji wao unakuwa ni mkubwa, kitu ambacho kinamfanya Francis Kahata awe ni mchezaji wa ziada kwa nafasi ya kwanza katika wachezaji hao. Hicho ndo kimeweza kumhukumu Francis Kahata ndani ya Simba, na ndio maana Simba Sports Club moja kwa moja wameamua kuachana naye, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wazuri sana, lakini ni kwa sababu namba ambazo alikuwa anazitumikia ndani ya Simba kuna wachezaji bora kuliko yeye, yani akiwemo Clatous Chota Chama, lakini pia Luis Jose Miquissone, huku pia na Bernard Morrison. Lakini pia niseme kwamba kuna picha moja ambayo ina trend katika mitandao ya kijamii inayomuonyesha Jonas Gerald Mkude akiwa na jezi ya Simba huku akiwa na Francis Kahata mwenye ng'ombe, kwamba wachezaji hawa msimu ujao kuna probability kubwa kuwaona wamevaa uzi wa njano na kijani. Jonas Gerald Mkude ambaye ameonekana kuto kuongezewa mkataba ndani ya Simba, kuna tetesi ambazo zinadaiwa kwamba huenda akajiunga na Yanga, huku pia na Francis Kahata kuna mazungumzo ambayo yameanza mara baada ya kumalizana na Simba na kuondoka moja kwa moja Yanga Sports Club wameshaanza mazungumzo na mchezaji huyo ambaye ameonekana kufanya vizuri zaidi, lakini amekuwa akipata nafasi finyu ndani ya Simba ni kwa sababu ya nafasi ambayo anacheza kuna wachezaji ambao ni bora zaidi ndani ya Simba akiwemo Clatous Chota Chama, lakini akicheza kama pembeni kuna Luis Jose Miquissone huku pia na Bernard Morrison. Je, ni wangapi ambao watapenda kumuona Francis Kahata lakini pia na Jonas Gerald Mkude wakiwa ndani ya Yanga kuelekea msimu ujao ambapo Yanga wanajipanga kufanya vizuri kimataifa lakini pia na katika ligi za ndani? Una yapi? Shika kwenye upande wa comment kwenye comment section. See you next. Bye bye.